Baada ya msururu wa matokeo ya kutoridhisha pamoja na kushindwa kucheza mechi mbili kutokana na mawasiliano mabaya, Coast Heroes inashikilia nafasi ya 18 kwenye jedwali la National Super League, hali inayotishia klabu hiyo kongwe kushuka hadi ligi ya daraja la kwanza ngazi ya kitaifa.
Tulianza vizuri, lakini changamoto hapa na pale, shaona, ndio maana mpaka sasa hii yani hatuja kuwa yani na run poa, yani tunakuwa tunashinda, tuna draw, tuna lose, yani hatuja kuwa na run poa.
Mkufunzi wa klabu hiyo Hussein Mohamed amekiri kwamba klabu hiyo ipo katika kipindi kigumu kutokana na uhaba wa kifedha tangu aliyekuwa mfadhili wao Kenya Coast Stima kujiondoa wakati wa janga la corona, na hadi hivi sasa inaendeshwa kwa mfumo wa michango kutoka kwa wahisani.
Hii season haijakuwa vizuri, tunaangalia fare hakuna, wengine wana walk kutoka mbali, so changamoto zimekuwa nyingi. Ligi imesimamishwa hapa na pale, club inaendeshwa na donations, watu wana donate, unafuata huyu anakupa 5,000, unampata huyu mbili, tano, sita, hivyo hivyo ndo tunaishi. Ile tunapata tunagawanya kidogo, na ingine tunatumia kwa matumizi ya.
Nahodha wa klabu hiyo Kevin Wambura asimulia hali ngumu ya maisha, huku akidai kwamba ni miaka 3 imepita tangu mwisho walipwe mshahara, ila bado hawajavunjika moyo.
Tunakuja mazoezi, hakuna tafea, shona, kitu ya kukula, hakuna mshahara. Toka corona ilivyoanza mpaka sasa hii imeisha, lakini kitu tunaweza sema tutapambana tu.
Ndio ball ndio kitu tunapenda. Sasa regardless, yani bado tutafika tu tizi hivyo hivyo yani. Haiwezi kutuvunja morali ama nini.
Vile vile kiungo wa kati Manigi Alfred amependezwa na umoja wa wachezaji wa timu hiyo licha ya changamoto zinazowakumba msimu huu.
Hakuna dola lakini bond iko strong walai. So kwangu yani hiyo yani tosha, peace of mind yani tosha kwa hii timu yani.
Nikiripotia Al Shifaa Viwanjani kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Omar.